Wetu ndio tunaoanza kupokea, tunapokea sisi ndio tunaendelea kuwakabidhi na wengine. Kwa hiyo huwa mwanzo mzuri ndio unaohitimisha pia mwanzo mzuri, kwa hiyo na ni mwisho mzuri. Kwa hiyo tunaamini tutakavyowaheshimisha wengine wote kwa niaba sisi wa mkoa na wa wilaya ya Uvinza, basi naamini wale wakimbiza mwenge watatoka na picha nzuri. Lakini kabla ya yote nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa mwaka jana. Tuliweza kushirikiana vizuri, tuliweza kupambana, tuliweza kufuata vigezo, tuliweza kukamilisha miradi yetu kadri ambavyo tulikuwa tumeweka malengo, lakini pia maandalizi yote na kamati zote zilifanya vizuri. Hongereni sana sana. Lakini pia pamoja na mambo yote mazuri, matokeo yake ni kwamba sisi tulikuwa wa kwanza katika mkoa wetu. Sasa ukishakuwa wa kwanza utakiwa kurudi shika nafasi ya kwanza mwaka jana. Vile vile mwaka huu tunataka kushikilia rekodi yetu, na tutashauriwa na wazoefu, lakini pia tutaangalia vile vigezo. Kwa upande wa mkurugenzi utakamilisha miradi yako, kwa upande wa serikali kuu watakamilisha, taasisi zitakamilisha miradi. Ni mchaka mchaka. Tuna mwezi wa sita, mwezi wa saba na mwezi wa nane, ndio tuna hiyo miezi mitatu. Hata kwenye harusi mara nyingi tuna target angalau miezi mitatu ili tusikwame. Na mimi nilikuwa nategesha tu ili tusiingie mwezi wa sita, tusije tukasema tumeshaanza kula mwezi wa sita. Nikasema lazima tufanye kikao kabla ya mwezi wa sita, kwa sababu mwezi wa sita ni kesho kutwa tu, siku ya Jumamosi, ili tunapoanza michakato.
Kablasha leo kwa ridhaa yako, tunaweza tukamwomba mratibu wa Mwenge wa wilaya akatupitisha kwa haraka ili wajumbe kama kuna kitu cha kuchangia, shauri na kutoa maoni.
2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana tulipokea Mwenge wa Uhuru tarehe 23 ya mwezi wa 8 2023. Mapokezi yalifanyika katika uwanja wa shule ya msingi Mapinduzi kijiji cha Mlela kuanzia saa 2:30 asubuhi. Mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali ndani ya wilaya walipokea Mwenge wa Uhuru na kukimbiza kwa kuzindua na kuweka mawe ya msingi, na hatimaye mkesha ulifanyika kijiji cha Uvinza. Siku iliyofuata Mwenge wa Uhuru ulikabidhiwa kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma tayari kwa safari ya kwenda mkoani Katavi ukiwa unang'ara na kumeremeta. Hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji chini ya kauli mbiu iliyosema tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa letu. Sambamba na ujumbe huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia zilikuwepo jumbe ndogo ndogo ambazo ziligusa maeneo yafuatayo. Moja ilikuwa ni mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI chini ya kauli mbiu iliyosema imarisha usawa, tokomeza ukatili wa kijinsia na unyanyapaa.